Player kweli kweli kutoka visiwani Zanzibar. Wenzetu wamemleta Misso Misondo. Kwa hiyo kuna utofauti kidogo. Hii klabu ya mpira, watu wanahitaji mpira kwanza, waenjoy soka, wananchi wameenjoy soka, mtu kala nne, mpira safi, hakuna shida yoyote. Lakini ndugu zetu mpira wao kamkumbe kamkumbe, ndo kama vile refa penalti inapigwa inabidi irudiwe. Yaani hata angekosa Saido ilibidi refa apige mwenyewe mpaka liingie.
Wewe umesema wamemleta Misso Misondo na nyie mbona mlimleta Tabulele?
Yani kuna utofauti. Sisi Tabulele tumemleta sio kipindi cha usajili. Unajua dirisha la usajili limefunguliwa, liko open na Young Africans Stars wameshusha chuma midfield ya kweli ya kuja kumsaidia Khalid Aucho. Lakini kwa ndugu zetu Madunduka, badala ya kufanya usajili wa mchezaji, wao wanamleta Misso Misondo. Yaani wewe hapo si unaona utofauti wa klabu ya mpira?
Wanafanya hamasa lakini Godi.
Hamasa kitu gani bwana wewe? Hamasa wewe una uhakika wa kufuzu? Hamasa kwanza timu yako lazima iwe stable, uwe nayo. Wewe leo umeona Yanga hapa wamefanya wachezaji zaidi ya 8 hawapo kwenye wale ambao umezoea kuwaona wa kikosi cha kwanza. Yaani tunasema tumefanya rotation ya kikosi. Zilipigwa kelele nyingi sana hapa katikati, lakini sisi tuliwaambia unafanya rotation kwa muda gani, unahitaji kwa muda gani. Unajua msikurupuke tu, mpira uko namna hiyo. Lazima ujue unahitaji nini kwa wakati gani ili ufanye rotation ya kikosi. Lakini sio kwamba imaanishi watu waliokuwa kwenye benchi ambao hawajapata nafasi hawana viwango vya kuchezea Yanga, haimaanishi hata kidogo.
Lakini mbona mnafanya rotation?
Leo umeona rotation iliyofanyika leo?
Kuzungumzwa.
Hapana, baada kwani nani ambaye hajagusa pitch kabla ya leo? Mchezaji gani? Nyie wenyewe mmeona Tanga wakati tunacheza na Azam FC, Farid Mussa Maliki ameanza, mmemuona huyu Skudu Makudubela alianza, ndio hivyo akapata injury, lakini kwa sasa hivi wachezaji wetu wako sawa sawa na wote wako fiti 100% kwenye mechi yote. Hao unaona leo walete na Madunduka uone kadunduka jana tano zingine.
Hadi Gift.
Wote unaoona leo wamecheza, walete mechi na Madunduka afu waone Madunduka anapokula chuma. Fumao nipe shairi.
Ukimaliza hapo God, nimekuja na Mr.
Nipe shairi zuri.
Misondo. Nimekuja na Mr.
Tumecheza mpira dabwada pira nkunoga utamu,
Misondo.
Allah.
tumemkanda Mtibwa leo amekunywa sumu. Pasi milioni 7 kweli hii Yanga tamu, amekula goli 4 Mtibwa shuga sukari. Si alikuja na miwa wananchi tukaibonda, Skudu Makudubela Azizi Ki Musonda.
Musonda.
Safi kabisa.
Unaona vyuma hivyo?
Godi, unamzungumziaje Skudu Makudubela baada ya kukosa mechi nyingi, lakini leo ameonyesha performance nzuri?
One of the best winger. Yani nisidanganye kwenye macho yangu, nimewahi kuwaona mawinga wengi sana ambao wana talent wanaweza, lakini kwa Skudu Makudubela imekuwa tofauti sana. Yani anaweza sana. Yani unajua mtu ambaye anaweza kupitiliza. Hebu angalia katazame lile goli. Inawezekana ukiwa uwanjani likakupita. Karudie kwenye kideo. Wallahi namna ambavyo anachekecha, anavyowafanya mabeki. Mkizungumza na mabeki wa timu pinzani ambao wanamkabili Skudu Makudubela Mwanuka, ndo atakueleza namna gani ule winga alivyo hatari. Skudu Makudubela ni winga bora ambaye hajawahi kucheza kwenye ligi yetu. Tumewahi kushuhudia Suki na Okwi, Suki na nani nani, lakini Skudu ni balaa nyingine. Ndio maana ile jezi ilikuwa branded, jezi namba 6.
Sawa, mmecheza mechi lakini pia Jumatano mna kibarua kizito dhidi ya mchezo wa marudiano, na pasipo shaka unaona mtafanya vizuri kwenye mechi ambayo Jumatano.
Kaka, lengo kuu leo ni kuwashtua wananchi kuelekea mechi yetu ya dhidi ya Medeama. Tuna mchezo mkubwa kweli kweli, na ndio maana unaona hapa leo furaha yetu inamaliza hapa hapa. Yaani sisi leo furaha tumemaliza, yaani ndio tushamaliza kwa Mtibwa, sio story. Story tunataka tuipate siku ya Medeama. Kwa hiyo wananchi sasa ni kuwaita. Malengo ni kuingia hatua ya robo finali. Kwa sasa tulipofika tunaona advantage tunayo, na nafasi ipo kwa kumpiga Medeama, nafasi ipo kwa kumpiga Belouizdad. Lakini wananchi wasijisaulishe, Benjamin Mkapa, Medeama hawajazoea kucheza kwenye atmosphere ya mashabiki wengi. Mashabiki tutakapokuwepo pale tumejaza uwanja. Hiyo ni nafasi ya kwanza ya kuisupport timu yetu kuvuka hatua nyingine. Kwa hiyo tuje tupige mayowe, tushangilie kwa nguvu, kuwapa support wachezaji wetu tuvuke kwenye hatua hii, kwa sababu Madunduka advantage yao wanayotumia ni robo finali, na timu si tunayo ya kuvuka robo finali.
Nimeona kuna usajili pia, amemleta kijana pia.
Chuma kutoka Zanzibar anajua mpira kweli kweli, sio Misso Misondo yule.
Tumekiona lakini goli.
Yule ni mchezaji, sio Misso Misondo. Narudia tena mnielewe. Yule ni mchezaji.
Ambaye wenzetu walishindwa kumpata hata kwa 300,000 nauli. Si tumemtumia ndege.
Godi,
Si unanielewa?
Kumbe alikuwa anamvizia na wenzenu.
Godi, uwezi kumtumia Zanfest Ferries akachukua afu ukamfuate Zanzibar.
Yaani wewe unamtumia sio Azam Marine, sio yule atumii Azam Marine.
Alafu kuna chuma pale ndege.
Arafat Haji chuma ndege imemfuata, imemleta Dar es Salaam. Watu wanashindwa. Sasa wewe kama unashindwa kumtumia mchezaji nauli ya 300,000, baadaye uwatafutie washabiki wako wachezaji, unaenda kuwatafutia miso misondo.
Aliyeshinda nani kuleta nauli ya 300,000?
Madunduka, kwani siri usiku.